Jina naitwa Hajjrat Mohamed, ninaishi Mbagala, rangi tatu, nina umri wa miaka 25, nina ugonjwa wa maradhi ya, yani nina ugonjwa sugu ambao unaitwa lupus. Ni ugonjwa ambao unasababishwa na mfumo wa seli hai za mwili kufa na mwili kushambulia mwili. Yani zile kinga zikishakufa, kinachofuata ni kwamba mwili unaanza kujishambulia wenyewe.
Ni kwa kipindi gani umekuwa ukisumbuliwa na haya maradhi na labda kama umeshatafuta tiba?
Ni miaka 13 sasa, na kuhusu tiba nimeshatafuta tiba nyingi sana. Nimehangaika mpaka nje nimeshafikia kwenda.
Kwa kipindi hiki ugonjwa unakuathiri vipi mwilini?
Haya maradhi yana jinsi nyingi sana zinazoathiri mwili wangu. Kwanza mwili kama mwili haupo comfortable. Mwili kama mwili mara nyingi sana unakuwa hauna nguvu, yani ni uchovu mara nyingi sana, mara unaumwa hapa, mara unaumwa pale, yani hauna uhuru katika maisha yako. Mwanzoni kabisa haya maradhi yalianzia kichwani, ni nywele zilianza kwanza kuondoka. Baada ya hapo nywele zikishaondoka katika layer ya ngozi inabaki kama ngozi ambayo kama mba fulani hivi, kama ukichana, yani ukipitisha kitana inaachia kama unga. Ndivyo ilivyoanza. Taratibu ikawa inasogea kichwani, ikaja ikala kichwa kizima. Onyesha. Kwa hiyo ikawa inaendelea, imekula karibia nywele zote zimeondoka, ikasambaa masikioni, ikaja usoni, kama unavyoona mpaka machoni imeingia. Ya inasambaa kiivo katika mwili mzima, mikononi, ndani mwilini mpaka sehemu za siri zote zimeliwa na huu ugonjwa. Mwanzoni kabisa maradhi yaliponianza, nilianza kutibiwa katika masuala ya fungus, nilikutana na maspecialist wa fungus, wengine wakawa wanasema ni allergy. Unajua kadri ya dokta unapokutana naye anakuwa anakuambia yeye anavyojua yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu ya kuhusu lupus ni wachache sana ambayo wako nayo. Kwa hiyo unajikuta ukienda kwa dokta huyu anakuambia hii ni fungus, mimi naweza kutibu, fanya hivi, fanya hivi. Kwa mwisho wa siku nikajikuta nameza madawa bila matumaini yoyote. Hali ikawa inazidi kuwa mbaya, miusaa ikawa inazidi yani vidonda mwili mzima, usaha, damu. Saa ingine unakuja unasafishwa kichwa, yani ni usaha, yani kwanza na harufu mbaya na yani tafarani. Hamna. Hapa nchini kwanza mwanzoni kabisa nilianza kuonana na Wachina. Kipindi kile nilikuwa nakumbuka ni Wachina ndo waliingia pale, wakuwa wako hapa sana, naambiwa nenda sehemu fulani matatizo ya ngozi sana, walikuwa ni Wachina. Pale Kariakoo nilienda nikaanza nao hao, ndo nakumbuka wa kwanza. Wengine ikawa ni madokta tu wa kawaida Bagamoyo, kuna madokta fulani wengine walikuwa unaambiwa wako pale Muhimbili, unaenda kuonana nao wanakupa dawa, lakini ilikuwa hazifanyi kazi. Mwisho wa siku pia nilienda mpaka Muhimbili, nakumbuka ilikuwa ni 2007. Pale Muhimbili nilienda kufanya kipimo ambacho ni kikubwa, walichokuwa kisi labda inawezekana ni ugonjwa huo. Lakini kile kipimo kilivyotoka ikawa hakuna maradhi yaliyopatikanika. Yaani hakuonekanika ugonjwa. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Muhimbili 2007. Baada hapo 2007 nikawa naendelea na matibabu mengine ikiwemo mitishamba, ikiwemo tiba nyingine tofauti tofauti. Kama unavyojua mtu ukiwa unaumwa chochote utakachoambiwa lazima utajaribu tu. Nimejaribu vitu vingi sana. Yaani mwili kama mwenyewe unaweza kusema, ungeweza kusema. Kwa hiyo baada ya hiyo 2007 kuwa hivyo, in short ni kwamba familia nzima hakuna aloamini kitu kama hicho. Kiasi cha kwamba daktari anakuambia kwamba mama, baba, angalieni njia nyingine, huyu mgonjwa sisi tumeshindwa, haijulikani ugonjwa ni kitu gani. Kwa hiyo baada ya hapo, yani kama familia kwanza ilishake, hakuna aloweza kukubaliana na hiyo hali. Kwa hiyo tuliondoka, tukawa tunaendelea kutafuta tiba, hatukukata tamaa, kutafuta tiba, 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 tiba. Lakini kadri ya kipindi kinavyozidi kwenda, nikawa nazidi kuathirika mwili wangu. Kwa sababu sikujua kwamba lupus ilikuwa haitaki joto, haitaki jua, Haitaki nini. Yaani kiasi cha kwamba kumbe kipindi kile wakati unakuja huu ugonjwa niko form 1, ingewezekanika ningeacha kusoma, ingekuwa afadhali kidogo, nimeweza kuokoa maisha yangu kuliko nilivyokuwa nikienda kupambana na jua pasi na kujua kwa tatizo ni joto, ni jua, ambavyo ndio vilichochea nizidi kuoza. Yaani mwili unazidi kuoza kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo ilipofika 2013 tulijaribu tena kufanya kipimo Muhimbili, turudi tena Muhimbili. Maana katika kuhangaika hutaki kukata tamaa. Tukarudi tena Muhimbili tukafanya tena kipimo, the same kipimo. Mwisho wa siku result ilivyotoka wakasema ni lupus kwa Tanzania ambayo ilikuwa ni Muhimbili. Ikaja tatizo kubwa, daktari anaumiza kichwa chake, anakuandikia dawa, lakini zile dawa zinakuwa hazina nguvu. Yaani ndiyo dawa unameza, lakini kuna nguvu fulani. Unajua ukimeza dawa unategemea kama ni kichwa at least kina afadhali au kiache kabisa kuuma, lakini unajikuta unameza dawa, kadri na siku unazidi kumeza dawa hakuna mabadiliko yoyote. Baada ya muda kidogo kutibiwa pale Muhimbili, tukaomba transfer, tukaweza kufanikiwa, tukaenda India. Nilipofika India kule nilikutana na dokta ambaye nilikuwa ni specialist mwenyewe haswa wa lupus, anayejua vizuri kabisa. Pale kwanza kitu cha kwanza aliniambia, dada, umechelewa. Lupus yako ipo katika hali ambayo yani iko kwenye mwisho kabisa. Kama iko kwenye mwisho kabisa, unatakiwa uwe mvumilivu wa kumeza dawa na usikate tamaa katika dawa, amini one day utapona. Pia unatakiwa ujiweze jinsi gani ya kuweza kujisaidia, kwa sababu lupus ni ugonjwa ambao hauna tiba na tiba yake ni ya kupunguza makali ya lupus tu. Sasa wewe kama ni kupunguza makali ya lupus na umechelewa kiasi hichi, kwa hiyo ni kwamba ni kunatakiwa kuwe na effort kubwa sana katika dawa unazozitumia. Usiache dawa wala nini. Kwa hiyo in short ni kwamba lupus kama lupus haiponi. Bali kuna dawa, hizo dawa ambazo unazoweza kumeza ndio ambazo zinaweza kukusaidia wewe ukapata afadhali. Ukizikosa basi itakuwa kila siku kwako wewe ni shida. Unaweza ukaamka siku ujisikii vizuri, ujisikii hata kuongea, ujisikii hata kuinuka kitandani. Yaani ni mtu tu wa kukaa, mgonjwa wa lupus. Lakini ukiweza kuzipata zile dawa, at least kidogo zinakupa nguvu. Changamoto ambazo nimepitia kutokana na haya maradhi, haswa katika dawa. Dawa changamoto yake kubwa ni kwamba dawa nazipata. Kwanza dawa siwezi kuzipata bila hela. Niambie niongee hivyo kwanza. Dawa yote inauzwa. Mimi binafsi sasa hivi kiuchumi siko vizuri. Kwa bahati mbaya nzuri, wazazi wangu walijitahidi sana kiasi cha kwamba cha kuuza kila kitu ili niweze kupata dawa. Sasa hivi tumebaki watupu na pia dawa tunazikosa vile vile. Hata hizo dawa ambazo ni za Tanzania pia ni kazi kuzipata. Japokuwa wanasema dawa nzuri ni za nje ndio zenye nguvu. Kwa hiyo tatizo kubwa ni dawa. Dawa sina, na ukiachana na hayo mambo yote, kikubwa zaidi kutokana na haya maradhi niliyokuwa nayo, nikaamua kufikiria kufungua taasisi ambayo itafanya Watanzania wajue lupus, kwa maana nimegundua kwamba wengi sana wana elimu ndogo kuhusu lupus, hawajui lupus ni nini. Sasa kupitia mimi, kupitia niliyoyapitia mimi kama mgonjwa, nina mengi ambayo naweza nikafanya kupitia msaada, kupata msaada kutoka kwa serikali, ninaweza nikafanya jambo ambalo hata iweze leo, lakini kesho na kesho kutwa nitakuwa nimefanya jambo ambalo litaweza kumsaidia mtu mwingine mwenye lupus. Kwa maana gani? Mgonjwa wa lupus anaweza akawa ni mtu ambaye hata wewe unanitazama sasa hivi ni una lupus, lakini kwamba bado haijaku affect, hujajijua bado kama ni una lupus. Na ndio maana uko yani unaendelea maisha yako vizuri. Lakini lupus anytime inaweza ikapia katika mwili wako, ni inatokana na hali ya mazingira. Either joto kali ama mabadiliko fulani ya hali ya hewa ndio inachochea kutrigger lupus. Katika dawa nakumbuka kumbukumbu zangu zinakumbuka kwamba wakati nilikuwa nikitumia dawa za hapa Tanzania ilikuwa si chini ya 370,000 kupata dawa za Tanzania tu. Hizo ni dawa za Tanzania, na kuna nyingine, fungu lingine ni dawa ambazo zinazotoka nje. Hapa Tanzania hazipo. Hiyo ni 350,000 ni kama nusu dozi. I mean 370,000 ni kama nusu dozi ambayo unaweza kuipata hapa Tanzania. Kuna nyingine unaweza, yani hapo kwenye hizo nusu namaanisha ziko na kama dawa 10.
Naweza nikazitaja majina yake, ziko 10. Kwa hiyo hapo unaweza ukapata, hapa at least unaweza ukapata hata kama 6, naona 6, lakini hizi 4 zote ni upate kutoka nje. Na hizi 4 ndo zenye nguvu kubwa sana kuliko hizi unazozipata hapa ndani.
Hiyo nusu dozi unaweza kutumia kwa muda gani?
1 month, mwezi mmoja tu, kwa 370,000 kwa hapa hapa Tanzania. Tena hiyo naongelea ni mahesabu ya siku nyingi sana ndio nimeweza kununua hizo dawa. Sasa sijui kwa sasa hivi. Kama ninavyokuambia, kwanza kuuguliwa ama kuuguliwa ni jambo ambalo ni kubwa sana, moja. Mbili, nashukuru Mungu kwa familia yangu, si baba, si mama, si ndugu zangu, wako bega na mimi mwanzo mpaka dakika ya sasa. Japokuwa tatizo linakuja haswa katika jamii. Jamii kama nilivyosema mwanzoni kwamba haina idea lupus ni nini. Kwa hiyo mtu anakuona tu, wengine wanasema labda ni mambo ya kishirikina, ni mambo ya nini. Kila mtu mambo, si mambo ya mila, sijui mizimu, sijui, yani vitu kama hivyo. Lakini hawajui lupus ni nini, na ndio maana inakuwa hivyo. Katika jamii vitu ambavyo nimeweza kuviface mimi kama mgonjwa wa lupus ni kutengwa, kubaguliwa, kuonekana sina thamani, kuto kupewa kipaumbele katika jambo lolote lile. Kila kitu unaonekana wewe huwezi. Imefikia stage mpaka mtu ukafukuzwa shule kutokana na lupus. Yaani vyote inaonekana ni kwamba watu hawajui. Laiti kama wangeweza kupewa elimu, basi kusingekuwa na tatizo. Na hii elimu naiongelea mimi si tu labda ni kwa wagonjwa ama kwa Tanzania ambao hawana elimu kuhusu lupus, hapana. Elimu naiongelea mimi ambayo itaweza kutoa sauti yangu ni kwamba tutaangalia sana hasa pia hata nao wagonjwa wenyewe pia wanahitaji kupewa matumaini. Kuna jinsi unaweza ukaishi na mtu mwenye lupus, kwa sababu lupus ni ugonjwa ambao ni wa hisia. Atakapokuambia naumwa hiki, basi wewe elewa anaumwa hichi, lakini sio ukasubiria mpaka mtu wa lupus alazwe, itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu mtu wa lupus ni anaweza kufanya shughuli yoyote ile, shughuli yoyote ile, akaendeleza maisha yake pasi na tatizo lolote, endapo kama ataweza kupata dawa inavyotakiwa. Kiukweli kupitia ugonjwa ndoto zangu nyingi sana zimefutika, zimezimika kutokana kwa sababu sina afya iliyo njema. Unaweza ukanyimwa kila kitu katika maisha yako, lakini at least uwe na afya. Ukiwa una afya, hata kidole tu kikuuma, kucha tu kikuuma, basi wewe utaoneka, utalia, utafanya, hutokuwa na amani kabisa katika maisha yako. Ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo mimi short ni kwamba nilisomea uandishi wa habari na nilitegemea kwamba one day na mimi naweza nikaja kuwa mtangazaji maarufu hapa duniani, lakini imeshindikanika kwa sababu kwanza kutokana na maradhi nilishindwa kuendelea kusoma. Pili, kutokana na maradhi haya haya nimeshindwa kufanya vipindi, nitafanyaje na wakati siwezi kufanya chochote? Leo unaumwa hapa, kesho ni pale. Yaani mwili wangu hautaki heka heka za hapa. Yaani ni mwili ambao ni unaenda taratibu sana sana. Kwa hiyo kama naweza labda kujiendeleza mimi mwenyewe tu, labda shughuli ndogo ndogo za pale nyumbani, labda niamue labda nifungue tu labda duka mwenyewe nijifanyie biashara ambazo utaambiwa oya njoo sijui nini, mambo ya haraka haraka ndio inakuwa ni vigumu sana, kwa maana sitaki kuface jua, joto, mambo ya heka heka kwa sana, kitu ambacho kitanitoa jasho sitaki kuface kabisa. Kutokana na changamoto nilizozipitia, mengi ambayo nimepitia kupitia huu ugonjwa wa lupus, kama nilivyosema mwanzoni kwamba nahitaji kufungua taasisi. Kwanza dhima hiyo taasisi ni kwamba hivi tutasimamia, kwanza itakuwa ni suluhisho la ugonjwa wa lupus nchini Tanzania. Kupitia serikali tutaweza kupata dawa, kuhakikisha idadi kamili ama takwimu kamili ya wagonjwa wote wa lupus, tuhakikishe hao wanaweza kupata mahitaji yao ya kila siku, na pia serikali pia iweze kuwapa kipaumbele katika nyanja tofauti serikalini. Kwa hiyo nao pia wanaweza kufanya kitu chochote na wanaweza kufanya, wanaweza wakawezeshwa na wakafanya. Kwa maana kwa namna moja ama nyingine lupus inashambulia sana wanawake. Kwa hiyo tukiongelea wanawake, kuna uwanja mkubwa. Kuna mtoto wako wa kike, kuna binti yako na kuna mama yako, kuna bibi yako na hata shangazi yako pia. Kwa hiyo Lengo kubwa ni wa kuangalia hawa kina mama ama jamii nzima ya lupus, kwa sababu katika umri wa lupus tunaanza kuhesabia kuanzia watoto wachanga. Mtoto mchanga anakuwa kwenye hatari kubwa sana pale anapozaliwa, mpaka akitoka katika ile hali ya kuwa mtoto mchanga ndio anakuwa ametoka katika kupata maradhi kama hayo ya lupus. Na kuanzia kwenye miaka 14 mpaka 19 pia ni umri mbaya sana ambao unachochea na wewe kupata lupus. Kuanzia hapo mpaka miaka 44 kote ni lupus unaweza kupata. Pia kuhusu lupus, wanaume pia anaumwa lupus, lakini lupus kwa mwanaume inakuwa haina nguvu sana kuliko kwa mwanamke, kwa maana mwili wa mwanamke kuna homoni ambazo zinakuwa zinashabiana sana na lupus. Pia hii lupus in short ni kwamba ni ugonjwa kama nilivyosema, ni ugonjwa ambao unatokana na seli hai za mwili kufa na kushambulia na mwili wenyewe kuanza kujishambulia wenyewe. Hii ugonjwa huu wa lupus mpaka dakika ya sasa ni kwamba bado haujajulikanika chanzo kikubwa cha au seli kufariki mpaka ikaja ya mwili, mfumo mzima wa mwili ukaharibika na kushambulia mwili wenyewe, haijajulikanika mpaka dakika sasa haijajulikanika. Lakini kuna njia ambazo unaweza ukazifuata ukaweza kutoka katika hiyo sehemu hatarishi yaweza kupata huo ugonjwa. Kupitia hayo mambo ambayo unaweza kuyafuata, unaweza ukawa uko free yourself from that lupus.
Kwa hiyo wito wako sasa kwa wadau kuhusiana na hiyo taasisi yako ni nini?
Wito wangu ni mkubwa ni kwamba hivi, kwanza ningependa niongee na jamii sana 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 sana. Jamii, ndugu Mtanzania yoyote yule, ukiona mtu anaumwa si lazima lupus. Huwa japo basi hata mstaarabu kwa kwenda kumuuliza taratibu kuliko kumjaji mtu. Kumjaji yule, kumpointi mtu labda yule alifanya hivi, kafanya hivi ndio maana akapata vile, ama kumnyanyapaa mtu, kumuona hafai kisa labda jinsi alivyo, anakuletea nani zake barua za maombi ya kazi, cheti chake kinaridhisha, unamkatalia kwa sababu labda ya jinsi unavyomuona hivi. Hiyo ni kitu ambacho jamii hatupaswi kufanya kabisa, kwa sababu leo unamuona yeye unamfanyia hivyo, kuna kesho na kesho kutwa. Hiyo ni lupus, anaweza kuumwa mtu yoyote yule. Usijione sasa hivi ni mzima, mtu ni mzima kabisa na anavutia na yuko vizuri, kavaa, anapendeza na afya vizuri unamuona, lakini kumbe ndani mwili wake ushakula, kwa sababu lupus inakula organs ambazo zinapelekea viungo vinakosa nguvu, yani vitu kama hivyo. Kwa research ambayo nishawahi kuzifanya kuhusu ugonjwa huu wa lupus kwa hapa Tanzania, nimegundua kama wagonjwa wapo wa lupus, wapo. Na mpaka dakika sasa ninao kama 6 ama 7 ninawajua. Tofauti tofauti, kila mtu ana lupus aina yake. Lakini mbali ya hivyo wapo ambao wana lupus lakini hawajui kama ni lupus. Na kuhusu madaktari pia kwa kweli sijawahi kuface na daktari ambaye amespecialize kabisa katika lupus. Sijawahi. Kwa hiyo kwa kweli siwezi kuongelea sana, bali naweza nikaongelea dokta wangu ambaye alikuwa akiniangalia Muhimbili, alikuwa yuko vizuri, kwa sababu wanasema kama ni lupus yako imeenda kwenye ngozi, unatakiwa uende ukaonane na dokta wa ngozi, ndio inavyotakiwa. Lakini more further kuhusu doctors sina uhakika na siwezi kuongelea hivyo vitu kwa sababu bado sijafanya research kwamba labda kuna takwimu fulani, hapana, sijajua.